Mimi naitwa Gerald Lufumbi, unaweza ukaniita Soso. Mchezo baina ya Yanga na Simba, tuko hapa Kijiwe Soka Tegeta. Tutapata maoni kutoka kwa mashabiki wa Simba na Yanga ambao wanapatikana maeneo haya bana. Kumbuka huu ndo mchezo mkubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, timu kubwa zaidi zinakutana. Masaa machache yamebaki kuelekea mchezo huo. Sasa tupate kusikia maoni kutoka kwa hawa hapa ndugu zangu. Bana, mambo vipi?
Safi kaka, nakwaje?
Shwari, uko vizuri?
Ah, niko bie.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mwananchi, Mwananchi.
Mwananchi.
Yeah.
Sasa kocha wa Simba amesema kwamba amewasoma Yanga jinsi walivyokuwa wanacheza, jinsi ambavyo wamecheza michezo miwili iliyopita, anasema anawajua, kwa hiyo kesho atawasumbua. Hebu tia neno kwa hiyo kauli ya.
Kwanza niwape pole sana mashabiki wa Simba, lakini pia kupitia kocha wao Fadlu Davids. Mimi na imani kwa maneno yake ndo atamponza. Mimi na imani kwa neno lake hili, sidhani kwamba hata Krismasi atafika. Atakuwa amesharudishwa vilago vyao kwenda kwa South Africa. Labda niwape pole tu wana Simba. Kesho ikifika saa 9 tunakuja pale Msimbazi tunagongea hodi, jamani, muda mechi umefika. Mnaleta timu amleti? Kwamba wajiandae kwamba kwa timu hii tuwafunga, sio kwamba tuna yani kwamba tuna kikosi bora, bali tuna uwezo wa kila mchezaji wa nafasi ya mmoja mmoja. Kwa hiyo nawapa pole sana ndugu zangu, na kesho naomba mje kwa wingi tuwaoneshe kazi. Ndio hayo.
Mna ubora wa mchezo wa mchezaji mmoja mmoja kama ulivyosema. Hebu walinganisha wachezaji wako na wachezaji wa Simba, tupe ubora wao.
Naendelea tena kuwapa pole mashabiki wa Simba kwa sababu asilimia 80 mashabiki wa Simba wanarasa kama kikundi cha wanarege. Mashabiki wachezaji wa Simba, asilimia 80 wachezaji wa Simba wanarasta kama kikundi cha wanarege. Hakuna mchezaji ambaye anakuwa na rasta timu nzima kama vile. Lakini pia ukizungumzia mchezaji, performance ya mchezaji mmoja mmoja, otherwise mchukulie pale Chama na uwezo wake binafsi, Max Nzengeli, Khalid Aucho, mimi na kesho namuonea pole sana ndugu yangu Debora pale, atapata shida sana ukimuunganisha pale na Zanzibar Finest Mudathir Yahya Habasi, ukizungumzia pembeni pale akisimama Max Nzengeli, pale mbele akisimama Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme, umchukue na kijana wangu Mzize. Ah, ndugu yangu.
Kwa hiyo ukiunganisha vikosi vya Simba na Yanga hamna mchezaji wa Simba anayepata nafasi kwenye kikosi cha jumla.
Hata robo hawafikii. Hata robo.
Haya, kocha Gamondi anasema kwamba kesho wataendeleza pale pale walipoishia. Unazungumziaje maneno ya kocha?
Mpaka kocha anazungumza hivyo ni kocha ambaye anayejua Simba vilivyo, sio Simba tu, timu nyingi za ligi kuu Tanzania bara anazifahamu vilivyo. Ukizungumzia Miguel Gamondi ni kocha ambaye mwenye kiwango kikubwa tofauti na Fadlu Davids. Gamal Gamondi amefundisha vilabu vikubwa sana Afrika, amefundisha vilabu vikubwa sana hata huko nje ya Afrika. Kwa hiyo anavyozungumza hivi kwamba anajua Simba vizuri, na sio Simba tu kama nilivyozungumza, vilabu vingi Tanzania bara. Kwa hiyo tunaanza na Simba, bado spidi ya ushindi itaendelea tu pale pale.
Yeah. Sasa umesema kwamba saa 9 mtawafuata Simba mpaka Msimbazi, mtawaambia bwana twendeni kwenye mechi.
Msimbazi. Muda ushafika huo Wa mechi.
Muda ushafika wa mechi. Kwa hiyo unahisi kwamba Simba waoga hawaitaki hii mechi. Wewe unadhani wanawaza nini Simba na mashabiki wao?
Yaani wanachokiwaza wao kwanza, kesho wataingia goli nyingi. Kwa sababu walishasema bwana, ulianza 5, zimekuja 2, imekuja 1, sasa kesho 0, sasa kesho sio 0 sasa. Tunaanza tena spidi ya pale pale. Kesho akipungua sana kula chuma tatu.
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 Bana, kuna mtu ameahidi kwamba kesho Simba ikifungwa akatwe sehemu za siri. Sawa. Kuna mwingine amesema mke wake achukuliwe. Wewe unatoa ahadi gani kama Yanga ikifungwa kesho?
Kesho Yanga kama akifungwa, wana Kijiwe Soka wanitafute na nunulia keti 2 za soda.
Wana Kijiwe Soka wa Tegeta, mmemsikia hapa shabiki wa Yanga anasema Yanga ikifungwa kesho mumtafute mje kunywa soda, atagawa soda. Ndugu yangu wa Simba unasemaje bwana, soda zimeahidiwa kesho hapa, au sio?
Tutazinywa sana.
Tutazinywa sana.
Tutazinywa sana.
Bwana, kwa hiyo kesho jamaa mnamfunga au vipi? Tupeni kauli.
Huyu bwana huyu na kesho tamtafuta kwa dawa, kwa uchawi tamsaka. Kesho anakula, yani anasema sisi anatufunga goli 3. Hizo goli 3 ndio zitakuwa kibao, akitembea nazo zinamzomea 3 3. Atazipata. Kesho tunamfuata mtu, tunamchinjia pale pale kwa Mkapa. Kwa Mkapa tunamchinja mtu.
Sasa mechi 3 mmefungwa, sawa. Wanasema kwamba wataendeleza pale pale walipoishia.
Kaka.
Akumbuke yeye alikuweje huko nyuma. Hizi mechi tatu tulizoshindwa, tumeshindwa sisi. Sisi tunaanza leo, kati ya kesho ndio tunazifuta. Tunaanza kumpiga mtu na atalia. Atakuwa anasema oh, sisi tuna kikosi bora. Tuna kikosi bora. Ndio ataanza kuuliza hicho kikosi bora kimeenda wapi?
Kuna mtu anasema eti kikosi chenu ni under 20, kikosi cha vijana wadogo kabisa under 20, hawajui mpira bado.
Kaka, kumbuka under 20 ndio wana nguvu.
Sikia mjomba, sikia mjomba, huyu asijihangaishe. Yaani kesho nampididi chuma hizo, nampididi chuma 4.
Kaka.
Mimi sina maongezi mengi, nimemaliza.
Kaka, chuma nne hamna.
Chuma 4.
Chuma nne hamna. Kesho tunampiga mtu. Na atajiuliza kazi kikosi chake cha wazee kimeenda wapi, wana uzoefu. Ndio atajua vijana ndio wana nguvu kaka.
Kwa hiyo kikosi chake cha wazee.
Ah, cha wazee kaka.
Kwa hiyo kikosi chake cha wazee.
Au vijana naona hana akili, safari bila wazee sio safari hiyo bwana. Lazima wazee wawepo, wazee wenye hekima.
Lazima
Sasa wazee wenye hekima ndio watawafundisha vijana kesho.
Sasa Chama inasemekana kwamba sasa hivi anagawa zile mbinu za Simba, ba Simba afanye hivyo.
Mbovu wa mguu tunamjua. Mbovu wa mguu tunamjua.
Mguu wake mbovu.
Mbovu.
Yaani Chama anavyocheza vile unasema mbovu wa mguu.
Tunamjua mbovu wake, mbovu mguu.
Kwa hiyo kesho wachezaji wameelekezwa wamguse pale.
Tunamgusa sehemu, sisi ndio tumekaa naye muda mrefu. Tunamjua pa kumtekenya na majeruhi miaka 40.
Jonas Mkude je?
Ah. Tena unatuuliza nini? Si ndio wale wale tunawajua?
Sasa mwenzako ameahidi soda kwamba kesho Yanga ikifungwa watu wanakunywa soda hapa. Wewe tupe ahadi yako.
Mimi kesho tukifungwa, mimi waje wanichukua nigalegeze kwenye matope.
Wagaragaze kwenye matope.
Eh.
Jamani, mmesikia? Kesho mtu anagaragazwa kwenye matope hapa kama Simba akifungwa. Bwana ndugu yangu umejiandaa kumgaragaza mtu kwenye matope kesho?
Mimi ninachomwambia huyu siwezi kumfedhehesha. Fanya kitu watu wakione. Mambo kwa zako kwenye matope sasa shemeji akapita akakona yeye siku hizi mwanangu achizi. Hata ukifika nyumbani atakukataa. Wewe sema jamani kesho ikifika kwanza utuambie mpira unaangalia wapi? Unaenda uwanjani au unatafuta kijiwe cha kuangalia mpira?
Mimi kijiwe ni hapa hapa naangalia.
Hapa tuna TV hapa.
Banda lipo hapo mbele.
Ah, kwa Deusi.
Kwa nini uende uwanjani sasa?
Kwa Deusi. Uwanjani hela sasa hizi imekuwa ngumu.
Ah, maokoto hajakaa vizuri.
Maokoto hajakaa vizuri.
Au anaogopa?
Huyu kwanza anaogopa. Alafu sio huyu tu, hata msemaji wao kule ndugu yangu Ahmed Ali. Yule kwanza sasa hivi hata ile hamamshamsha ile hamna, tofauti na ule msimu uliopita.
Umeifuatilia?
Ndio maana wanahofia. Mimi naomba tu hii TFF kesho ongeze ambulance nyingi pale uwanja wa kwa Mkapa, kwa sababu nahisi vitatokea vifo vingi vya vijana.
We.
Wanaongoza kuzimia na kufa ni washabiki wa Yanga.
Tupe takwimu.
Ah.
Mchezo gani walizimia sana washabiki wangu?
Unakumbuka mchezo tuliocheza 2019 tumecheza Kigoma. Tulipiga tu kamoja kaka.
Tadeo Lwanga.
Ah. Karibia washabiki karibia 20 wamezimia.
Kwani Akibu amesahau Akibu?
Ah.
Muulize kama Akibu amesahau.
Kaka, ni hatari. Nisiongee mengi.
Anasema nyie ndo mnaongoza kwa kuzimia. Ni kweli mashabiki wangu wanaongoza kuzimia?
Mimi labda nimpe pole tu kwa sababu ana kumbukumbu nzuri kama kocha wao Fadlu Davids ambaye yeye tulina na hivi ninavyoongea na wewe, Fadlu Davids akifika Krismasi, Krismasi njoo ule kula chakula kwangu.
Kwa Fadlu atakuwa wa kwanza kufukuzwa.
Ndio wa kwanza kawaida. Afu mimi labda niwape pole washabiki wa Simba ambao kwa ule wao mdogo. Ama makocha wengine hapendi aibu ya kufukuzwa. Wenyewe anakuambia mimi na matatizo ya kifamilia naondoka. Moja kwa moja. Sio kocha mmoja tu, tumeona makocha kama wawili waliopita. Anakwambia mimi bwana nza matatizo ya kifamilia anaondoka. Bwana mimi labda naenda kusoma anaondoka. Hii ni kutokana hawataki fedhea kushusha kiwango chao kupitia Simba Sports Club. Bwana nyinyi bado underdog.
Bana, kwa hiyo makocha wanaondoka kwenu sababu ya matatizo ya kifamilia, wanaogopa fedhea na nini. Ni kweli?
Hapana.
Benchika ameondoka sababu anaogopa fedhea?
Hapana.
Ila
Ni kutokana na game wanaochezesha plani yake sio nzuri. Ndio maana anaondoka.
kwa ameondoka au ameondoshwa? Yaani wewe unasemaje?
Ameondoka mwenyewe.
Ameondoka mwenyewe. Sasa kwa nini aondoka mwenyewe timu kubwa kama Simba?
Hawezi kuchezesha timu kubwa na kiwango chake ni kidogo.
Ah, Benchika kiwango kidogo. Du.
Sasa huyu kijana ukitaka kuamini hajui mpira ndio hicho. Hawezi kumwambia Benchika kiwango kidogo wakati Benchika akifundisha timu vikubwa na ameshachukua ubingwa zaidi kuliko timu ya Simba.
Si wenyewe Simba ambayo tunaiona sasa hivi ina uwezo kidogo ni miaka hii minne baada ya kuingia robo finali mara tatu mara nne kwenye michuano ya kimataifa. Lakini ukizungumzia hapo awali Simba ilikuwa ina timu ndogo tu, lakini Benchika ambao kazi alianza zamani ashafundisha vilabu vikubwa na kashua paka kombe la Afrika. Leo unambeje kocha CV yake ndogo katika shashika ubingwa tofauti na Simba tayari.
Haya, tumalize kwa utabiri wa kesho. Ukiangalia game hivi unaona inakuwaje hivi? Tupe utabiri wako.
Kesho kwanza Yanga atamiliki mpira 80% kupitia nafasi zake za viungo, lakini ndugu yangu huyu labda nimpe pole alomzungumzia Chama, kesho Chama ataanzia sabu, umeelewa eh? Kwa hiyo sijui formula yako kesho utaanzia wapi, lakini pia kesho naipa credit timu yangu ya wananchi Yanga Sports kwamba atashinda goli 3 pale kwa Mkapa.
3-0.
3-0.
Eh bwana, 3-0 mashabiki wa Yanga mmetabiriwa. Tabiri matokeo ndugu yangu wa Simba.
Kaka, sisi hatuna mengi. Tunapiga ni moja tu kwa, kama unajua goli moja linauma sana. Tunapiga moja tu, hatuna maneno mengi na tunazima.
Bwana, shukrani sana.